Yetu ya leo itajikita katika neema ya umri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia, vipi tuutumie na namna gani tunaweza kuzilinda siha zetu. Ndugu zangu Waislamu, uhai ni mtaji wa kila mmoja kati yetu na ndiyo kitu chenye thamani kubwa zaidi alichopewa mja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aliapa nacho Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alituhimiza kutumia vizuri umri wetu kabla ya kuondoka kwetu. Na umri haukuitwa kwa jina hilo isipokuwa ni kwa sababu ya kuwa ni nyenzo ya ujenzi wa mwili wenye uhai, kwani kwa umri tunaijaza dunia na kuitia uhai. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwa anshaakum min al-ardi wastamarakum fiha, yeye ndiye aliyekuumbeni katika ardhi na akakuwekeni humo. Na maumbile ya nafsi yamo katika kupenda kuishi umri mrefu. Qala Nabii sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna min as-sa'adati an yatula umru al-'abdi, hakika katika mambo yanayofurahisha ni mja kujaliwa umri mrefu. Waqala sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam vile vile, la yazidu almu'mina umruhu illa khaira, hauzidishi umri wa mu'min wa kweli isipokuwa mambo ya kheri. Tuangalie ndugu zangu Waislamu, namna ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoutizama umri mrefu aliyojaliwa mja katika mtazamo mzuri, akaufanya uwe ni sababu ya kuzidisha kufanya amali za kheri na kupata furaha katika maisha yake. Kwa hiyo ni juu ya kila mu'min lazima awekeze maisha yake katika kumtii Mola wake, kuongeza amali zake za kheri, kutimiza matakwa ya maisha yake, kuendeleza nchi yake na kuacha alama nzuri ya maisha yake, ikiwa ni pamoja na kuwanufaisha wengine kwa uzoefu na ujuzi wake. Katika hadithi iliyopokelewa na Abi Bakra, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anasema anna rajulan qal ya Rasul Allah ayu nnasu khair qal man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Alikuja kijana mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ayu nnasi khair, ni yupi mbora katika watu? Qal, Mtume akasema, man tala umruhu wa hasuna amaluhu, ni yule ambaye amejaliwa umri mrefu akazifanya njema amali zake. Suala la kujiuliza ni kipi unakifanya katika maisha yako baada ya kufungamana na ibada na amali za kheri kwa ajili ya kunufaisha aidha jamii iliyokuzunguka, ikiwemo vijana kusoma elimu yenye manufaa, ujenzi wa maendeleo ya jamii yako iliyokuzunguka, zikiwemo madrasa, vyanzo vya maji, msaada kwa mayatima ambao mambo ya msingi kwao ni tunu pia kuyapata. Nini mchango wako katika kuendeleza maadili na maendeleo ya nchi yako? Haya ndiyo huacha athari za kheri baada ya kuondoka kwako, na hapo ndio utaingia katika wabora katika watu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika kujua umuhimu wa umri, Mtume sallallahu alaihi wasallam akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala amjalie furaha katika umri wake kwa kumpa afya njema, na alikuwa akikithirisha sana kusoma katika dua anazoziomba, Allahumma matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana waj'alhu alwaritha minna. Maana ya dua hii ni kwamba ewe Mola, turidhie na utunufaishe kutokana na kusikia kwetu, kuona kwetu na nguvu zetu muda wote wa uhai wetu, na ujalie kuwa ni urithi mwema kwa ajili yetu. Ndugu zangu Waislamu, moja ya mambo muhimu ambayo mja anatakiwa kuyachunga katika umri wake ni kudumisha afya yake na kuhakikisha ustawi wake, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam ametulingania kufanya hivyo aliposema, isalullahu alafwa wal afya, Muombeni Allah akupeni msamaha na afya njema. Tambua kwamba afya ni amana aliyoibeba kila mja juu ya shingo yake, na hilo ni suala la mwanzo ambalo ataulizwa kila mja katika neema alizojaliwa. Utaulizwa, alam nusiha laka jismak, je, hatukuupa mwili wako siha? Kwa hiyo enyi waja Allah, thaminini baraka ya afya inavyostahiki na mzingatie sababu za kudumu kwake, na mojawapo ni kuchukua hatua za kuilinda na kujiepusha na kila kitakachoidhuru na kujitahidi kufanya yale yatakayohifadhi kwa kuchunga usawa katika chakula na vinywaji, kujitenga muda wote, kujitengea muda kufanya mazoezi na harakati na kila kinachofanya mwili kuwa na afya njema, ikiwa ni pamoja na uchunguzi wa mara kwa mara wa kitabibu, kuchukua hatua za makusudi za kujikinga na maradhi yanayoweza kuepukika. Jamii zetu kwa kiasi kikubwa sasa imekumbwa na kila aina ya maradhi yanayotokana na namna tunavyoishi maisha yetu ya kila siku, maradhi ya shinikizo la damu au blood pressure, maradhi ya sukari diabetes, na mengine ya aina kama hiyo, kwa kiasi kikubwa yanachangiwa na ulaji mbaya wa vyakula ambao hauzingatii upangaji mzuri wa vyakula tunavyokula na kutopanga muda kwa ajili ya mazoezi ya miili yetu. Wangapi katika vijana afya zao zimedhoofika kwa sababu ya kutumia mihadarati ya aina mbalimbali, janga ambalo limekuwa likiathiri jamii yetu kwa miaka mingi. Allah waongoze walioathirika na hayo, awakinge waliokuwa hawajaingia wasiingie, na atupe nguvu ya kupigana nayo yaondoke kabisa nchini kwetu. Na vile vile miongoni mwa mambo muhimu katika kutunza afya zetu ni mtu kutangamana vizuri na jamaa zake na watu waliomzunguka, kuishi na watu kwa akhlaqi njema na kuchunga saikolojia yako wakati wa kutangamana na watu kwa kuwasafia nia, kujiepusha na kujikera, kujitia wasiwasi na huzuni, kwani ni miongoni mwa yale yanayouangamiza mwili. Na amejilinda kwayo kigezo chetu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiomba dua, Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhazan, ewe Mola najilinda kwako kutokana na wasiwasi na huzuni. Ndugu zangu Waislamu, ni muhimu kuchunga kila siku inayopita katika umri wetu katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hiyo ni amana tutakayokwenda kuulizwa, na vile vile kufuata mwenendo aliotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kulinda afya zetu, ili kuilinda tunu hii inayompa furaha kila mmoja mwenye kuwa nayo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie siha katika viwiliwili vyetu na afya katika miili yetu. Wamatta'na biasma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Fa idha qara'ta alqur'ana fasta'in billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون. وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له العظمة والكبرياء، والملك والملكوت، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي حذر وبشر. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأولاده وأتباعه وسلم تسليما كثيرا ما دامت الأرض والسماوات. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. عباد الله، اتقوا الله فإنكم عليه تعرضون، وأخلصوا له الأعمال فإنكم عليها محاسبون، واتقوا الله الذي إليه تحشرون، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم، وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة، واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير. عباد الله، إن الله أمركم بالصلاة على نبيه أمرا، فقال مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الكرام حماة دين الإسلام أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن بقية أصحاب رسول الله وأزواجه صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأعل كلمة الحق والدين، وقو شوكة الإسلام، وانصر جيوش المسلمين من مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع الدعاء يا رب العالمين. اللهم ارزقنا الأمن والإيمان والاستقرار والاطمئنان في بلدنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم أجب دعاءنا وأصلح أحوالنا واجعلنا لديك من المقربين، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما